Hii ni K News habari.
Mwandishi habari.
Lakini imeniuma mno kwa sababu leo hii tungempa tu motisha kijana mdogo kabisa Castro Mhagama, angepata tuzo yake na angejisikia furaha kwa sababu amefanya kazi kubwa sana tofauti na wachezaji wengine wote waliocheza hapa leo katika uwanja huu wa Sokoine. Lakini kuna siku atapata tuzo.
Saves zaidi ya nane bora.
Kabisa kabisa, yani kila mtu ameona liko wazi kabisa kwamba Castro Mhagama ndio alikuwa anastahili kuwa man of the match. Castro Mhagama alikuwa anastahili ile tuzo, lakini ndio hivyo, wanaochagua ni binadamu, kwetu waache na ubinadamu wao.
Vipi, mnazungumziaje game la leo?
Ongea na mwenyekiti wetu.
Ehe.
Mwenyekiti wetu.
Karibu, karibu la.
Mwenyekiti wetu hapa.
Ilikuwa nzuri na vijana wanajituma, japokuwa safari kwa ujumla, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tulipata goli tatu, ndio kitu cha muhimu sana.
Lakini Ken Gold ilitaka kuwadhalilisha hapa.
Ah, isingeweza kweli. Sisi wanaume wa soka bwana, hawa watoto wadogo ndio kwanza wacheze kwenye ligi kuu.
Haya bwana.
Kubwa tu.
Sawa bwana.
Bwana, imeenda hiyo.
Poa. Vipi?
Kocha, pole kwa mchezo, umepoteza dhidi ya Yanga Africans kwa goli 1-1. Unazungumziaje mchezo?
Mechi ilikuwa ngumu kwetu kwa sababu ujue tumetoka sisi kupoteza mechi nne mfululizo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetufariji leo ni kutokuruhusu magoli mengi, lakini pia ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ilikuwa ya kiufundi sana na ilikuwa ya kimbinu sana, na wachezaji wangu wameweza kuhimili kwa sababu niliwaambia kuhusu ubora wa Yanga na tumefanya mazoezi kufanyia kazi ubora wa Yanga. Kwa hiyo tumekuwa kwenye kiwango kizuri leo na tunasema ndio tutaanzia hapa kwenda wapi? Mbele kwenye mechi zinazokuja.
Kipi ulikuwa unakifanya kwenye uwanja wa mazoezi, hususan kwamba Yanga Africans ni moja kati ya timu ngumu na wengi walitarajia leo kutokana na matokeo ya Ken Gold waliyopata kwenye michezo minne mfululizo, huenda leo wangeambulia magoli mengi, lakini imekuwa tofauti.
Jinsi gani tutajilinda na jinsi gani tutashambulia. Tulikuwa hatuwezi kutoka moja kwa moja kwa sababu tuliwajua Yanga. Yanga ukifanya makosa kwenye zoni ya katikati, wao ndio wanaenda kukuadhibu. Kwa hiyo tulijua hilo na tulilifanyia kazi ndani ya uwanja wa mazoezi.
Kwa jina naitwa Diblo Mwinama, ni mshabiki wa Yanga. Leo mchezo ulikuwa vizuri kabisa, tulitegemea kushinda mengi, lakini niwapongeze Ken Gold kwa maana wameweza kujitahidi, tumewafunga goli moja. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini matarajio yetu yalikuwa ni kupata magoli mengi zaidi. Kwa kweli niwapongeze, wamecheza kwa nidhamu na inshallah mechi zijazo tutaendelea kupata magoli mengi kama tulivyotarajia. Asante sana. Ni kwamba rotation kama kawaida ya wachezaji hii itasaidia zaidi kwa ajili ya kushinda mechi zilizokuwa za mbele yetu. Kwa hiyo tukifanya rotation na wachezaji wakirudi kwenye fomu vizuri, tutaendelea kushinda kama kawaida, lakini tunajua wote kwamba mechi za mikoani zinakuwa ni ngumu. Nina imani mechi zijazo tutashinda mengi zaidi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, kikubwa pointi tatu tumezihifadhi na tutaendelea kupata pointi tatu nyingi zaidi na clean sheet kama kawaida.
Mimi kwa majina naitwa Clemence James Mwandemba, ni mtu wa mchezo ndani ya mkoa wa Mbeya.
Hebu tuambie, Ken Gold leo wameendelea kupoteza. Ni kama mashabiki wa Ken Gold mnazungumziaje na unazungumzaje mchezo wa leo kwa ujumla?
Kwanza nikianza kuzungumzia mchezo leo nipongeze timu yangu ya Ken Gold, tumecheza vizuri, wachezaji wamejituma, mwalimu na benchi lake la ufundi wamefanya kazi nzuri sana. Sema bahati mbaya imetokea haikuwa kwetu, lakini kubwa zaidi tunao imani na timu yetu, na kama unavyojua unapocheza na mtu ametoka kwenye klabu bingwa yuko moto, anakuja hapa ananifunga goli moja na silaha zake zote zinacheza, manake na sisi ni kipimo kizuri sana. Kwa hiyo tunaamini pamoja na kupoteza mchezo wa leo na michezo iliyopita bado tunaendelea kufanya vizuri, maana tumekiona kikosi, wachezaji wana morali, wametambua thamani kwamba sasa tuko ligi kuu na tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunao imani kubwa na timu yetu ya Ken Gold.
Natamani mwalimu afanye nini katika mchezo ujao?
Mimi cha kwanza awasisitize wachezaji kama walivyocheza leo, waongeze tu makini, sababu leo Yanga alikuwa anatoa sare au anakufa mwishoni, wote mmeona. Kwa kubwa natamani mwalimu aendelee kuhamasisha wachezaji kwamba pamoja kwamba tumepoteza, vita bado inaendelea. Tumekosea, tumepoteza mechi hiyo mitano, michezo mitano, bado tunaendelea kucheza mchezo. Kwa hiyo mwalimu aendelee kuwapa hamasa vijana, waendelee kupambana kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu nzuri.
Hii ni K News habari.